Shida kabisa katika nchi yetu ya mambo ya ufisadi. Hakuna kitu inaendelea Kenya, ni wizi tu, kila kitu ni wizi. So when I was in the United States nikaona rais wetu ameongea na ukali sana mambo ya ufisadi na mambo ya hongo na kusema wabunge wote kazi yao ni kuchukua hongo na hatakubali hiyo maneno. Nikafurahi sana kama ameamua hivyo, kwa sababu yeye mwenyewe ndio mwenye kuhonga wabunge. So I thought hiyo maneno sasa ya hongo imefika mwisho, lakini sasa ndio imeongezeka, moderator. Pale State House sasa ndio pahali ya corruption and bribery. 5,000 people from Kiambu wamefika pale, kila mtu 10,000 wamehongwa, ndio ati wafanye nini? Ati watenge Kiambu waitoe kwa mlima Kenya. Wamechukua pesa, wameenda nyumbani, wanaiba one term. Si Kiambu imeondoka? Nani ameingia next? Meru wamefika, kila mtu 10,000, ati watoe Meru waipeleke Marsabit na Isiolo. So pale Ikulu has become the center of corruption in broad daylight. It is very embarrassing. So pia tunataka watu ya Kajiado pia mtengewe siku, si ndio? Mtengewe nini? Na nyinyi muende pale, si ndio? Na nilisema kila mtu achukue, na hiyo pesa ya siasa haina deni na haina receipt, haina, but itakuwa makosa sana kuchukua pesa ya hongo na ufanye vile unaambiwa ufanye. Kuchukua pesa ya hongo na kukataa kufanya vile umeambiwa ufanye si dhambi. Dhambi ni kuchukua na kufa. Tumekubaliana? Na hii pesa, moderator, we are in shock that pesa ya SHA inatumwa kwa mahospitali that do not exist. Yet mahospitali ya kanisa, mission hospitals ya PCEA, ya Catholic churches are not receiving money. Money is being sent to non-existent hospitals. Sasa waziri anaitwa Duale anasema we shall shut down all those hospitals. How do you shut down hospitals that do not exist? Najua pia ni mzuri tuheshimu watu wa Kenya. It's important tuheshimu watu wa Kenya. Finally, tumeona ya kwamba nchi yetu imevamiwa by troops from foreign countries. Pale Mandera, maaskari ya Jubaland wameingia Mandera. They have occupied more than half of the town. Waliua watu tano. Seven people have been injured and many people have been displaced, including schools. The leadership of Mandera was there over last weekend. Instead of castigating the invasion of Kenya by foreign forces, they were castigating Riggy G. Juzi nimeita TV nikasema askari wako pale ya nchi jirani. Sasa ndio nimeona gavana wa Mandera ameamuka analia ati asaidiwe. Yet last weekend and were there, he was not speaking. The senator was not speaking. The MP was not speaking. Mimi nimechukua jukumu kutetea watu ya Mandera, kutetea watu ya Northeastern Kenya. It is unacceptable that foreign forces can invade Kenya. And the mandate of the Kenya Defence Forces is to protect our territorial integrity. And it cannot be that foreign forces are in our land and the government is quiet, the commander-in-chief is quiet. We are asking the commander-in-chief of the Kenya Defence Forces to immediately order an operation to flush out foreign troops out of our land. This is our country. We have a responsibility to protect our territorial integrity, and it cannot be that forces from Somalia can come into Kenya and occupy our land and terrorize our people. Yet the government is quiet and the leaders of Mandera are quiet. Hapa iko manyumba ya kutosha, hata haijai. Kweli ama uongo? The challenge of this area is not more houses. It is water and sewage. So kama iko pesa pahali ya serikali, Kuliko kuja kuingilia kazi ambaye si ya serikali ya kujengea watu manyumba, mwekee hawa watu maji, muwatengenezee sewage, because the houses that are here in Ongata Rongai already we are having a challenge during the rainy season na mambo ya sewage. Kwa hivyo that is a priority in this area. Na hizo nyumba zinataka kujengwa is not affordable housing, they are commercial houses. And we want to be very fair and kind to unsuspecting investors who have been told to buy those 2,000 houses in advance. Usipoteze pesa yenu because tunaenda uchaguzi 2027, there will be a new government. Kama hii shamba serikali itachukua na nguvu, hiyo shamba tukiingia tutairegesha kwa kanisa ya Msingi.